Hujambo na karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia sarufi na matumizi ya lugha, uainishaji wa sentensi kwa kuangazia kigezo cha dhamira. Kwanza kabisa tunapozungumza kuhusu dhamira, ni kipengele cha kisarufi ambacho huonyesha lengo au mwelekeo unaoibuliwa na vitenzi mbalimbali katika sentensi. Huweza kueleza hali ya sentensi. Na zipo aina mbalimbali za dhamira. Tuna dhamira elezi, dhamira angizi, dhamira tegemezi. Hizo ndizo aina za dhamira ambazo tunazo. Moja kwa moja tuangazie aina za sentensi kidhamira. Kwanza tuna sentensi za taarifa, na hizi ni sentensi ambazo hutoa kauli na huishia kwa nukta tu. Kwa mfano, tukisema kanisa lao ni kubwa. Hii sentensi inatoa kauli. Tuna sentensi ulizi, na hii ni sentensi ambayo huuliza swali kuhusu jambo fulani, na kwa kawaida sentensi hii huishia kwa kiulizi. Kwa mfano, umetoka kanisani? Sentensi angizi ni sentensi ambayo hutoa amri na huweza kuishia kwa alama ya hisi au pia nukta, lakini toni yake lazima iwe ni ya kuangiza. Kwa mfano, pika vyema, mwandikie mwenzako. Tuna sentensi hisishi, nayo hii ni sentensi ambayo huonyesha hisia zito kama vile hisia za huzuni, hisia za mshangao, hisia za uchukivu na kadhalika. Sentensi hizi huishia kwa alama ya hisi. Kwa mfano, baba amemkana mwanawe. Sentensi za masharti ni sentensi ambazo huonyesha kwamba masharti fulani lazima yatimizwe ili jambo fulani liweze kufanikiwa. Na sentensi hizi huonyesha kutegemeana kwa matukio, yaani kutokea kwa kitendo kimoja kutategemea kutukia kwa jambo fulani. Kwa mfano, mwanafunzi akisoma vizuri atapita mtihani. Kwa hivyo tukiangalia hiyo sentensi, kupita kwa mtihani kutategemea kusoma vizuri kwa mwanafunzi. Tuna matumizi ya viambishi vingine kama vile nge, tuna ngeli, tuna ngali, ambavyo huleta dhana ya masharti na pia matumizi ya viunganishi tegemezi. Sentensi za rai au ombi ni sentensi ambazo huonyesha ombi la kufanyiwa jambo fulani. Kwa mfano, tafadhali nichotee maji. Naomba umjuze tu jambo hili. Kunradhi, kurunzi hii haina mwangaza.